Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shalom kanisa.
Shalom.
Mimi nilikuwa tangia mwaka jana mwezi wa 8 nilikuwa naona siku mfululizo mpaka sasa hivi.
Siku
Siku zangu. Na miaka 63 sasa hivi.
mfululizo. Una miaka mingapi?
63 na nilikuwa nimeshafunga kama miaka mitatu.
Miaka 90 na ngapi?
Miaka 63.
Miaka 63.
Na nilikuwa nimefunga kama miaka mitatu hivi. Sasa nikaanza kuona kidogo kidogo, akasema ni kawaida, lakini mwishoni ikaja ikaongezeka sana.
Kuanzia lini?
Tangia mwaka jana mwezi wa 8.
Mpaka leo.
Mpaka sasa hivi inatoka kidogo kidogo, lakini sasa hivi imepungua kutokana na maombi. Sasa nikalazwa Seliani. Wakanicheki wakasema nitafanyia operation. Nikaambiwa nisile, kesho yake nikaingia operation. Kufika kule wananipima wakakuta pressure iko 170, wakanirudisha udini.
Wakaona pressure?
Wakakuta pressure iko 170, wakanirudisha udini.
Wakafanyaje?
Nikaambiwa nirudi nyumbani kama wiki mbili hivi.
Wiki ili
Wiki mbili. Ndio nirudi nikute labda pressure imeshashuka.
pressure, yani ukatulie nyumbani.
Imeshuka.
Ikawaje?
Nikaenda Mererani ambapo ndio nakoishi. Nikakaa, nilivyorudi nikamwambia daktari leo tarehe 28, tarehe 28 nimeambiwa nirudi. Daktari akaanza kunifokea tu, akaniambia, "Nyie si mliambiwa mje Ijumaa?" Nikamwambia tarehe yangu ni leo. Kukaa kidogo ananiambia, majibu yameshatoka kwenye simu haya hapa. Wewe unatakiwa uende mkashikane mashati huko nyumbani, uende Bugando. Nikarudi zangu nyumbani, nikaongea na daktari mwingine akaniambia sasa wewe nenda tu kanisani ukaombe mchango hata na kwenye jumuiya yako. Nikamwambia paroko kwamba mimi Mungu wangu sio wa kuombaomba. Tasimama na imani ya Mungu na Mungu naamini nitapona na Bugando sintaenda.
Mume wako yuko wapi?
Yuko nyumbani Mererani.
Leo ni siku ngapi kuja hapa?
Leo ni siku ya kwanza.
Kwa hiyo ukaambiwa uende kwa paroko. Paroko ni nani?
Nasali Katoliki, kanisa Katoliki kule Mirerani. Basi nilivyomwambia paroko, basi paroko akaniambia kama una imani hiyo basi mama simama na imani hiyo na Mungu atakuponya.
Afadhali hata huyo.
Nilivyokuja hapa nimekaa hapa. Kwanza kabla sijaja asubuhi kaanza kutoka. Nikasema hilo ni pepo na nitaenda. Tangia nifikanyage hapa haijaanza, sijasikia ikitoka. Karibu nani prophet aingie, kasikia kitu kimeshika kizazi changu kinavuta pup pup kwa nguvu.
Nilipoingia
Kabla hujaingia ni karibu nikaribia ndio naingia. Kasikia kizazi kinavutwa kwa nje tu tu kwa nguvu.
kwa nguvu.
Lakini sasa hivi sikii maumivu kabisa.
Alafu pe Yesu makofi.
Glory to Master Jesus.
Na umekunywa hiki kikombe. Umeshakunywa.
Ndio.
Hawaji tena.
They won't be back again.
Lakini shetani ana huruma. Unataka kumuua huyo?
The devil is not, you want to kill him.
Una mume?
Ndio.
Do you have a husband?
Yuko wapi?
Yuko Mirerani.
Where is your husband?
Oh, wewe ni mpare?
Ni Mchaga.
Si ndio wale wale? Eti si ndio sisi au?
Are we the same?
Hongera.
Congratulations.
Hey, Jesus name. Usirudi tena. Nenda.
Glory to Master Jesus.